Hakika hii ni miongoni mwa misheni bora kabisa ya kijeshi kuwahi kufanyika Afrika Mashariki. Sehemu ya kwanza. Siku ya tarehe 27 Juni mwaka 1976 ilianza kama siku nyingine yoyote ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa katika mji mkuu wa nchi ya Israeli, Tel Aviv, uwanja ujulikanao kama Ben Gurion International Airport. Moja kati ya ndege ambayo ilikuwa inafanya safari yake katika siku ya leo ilikuwa ni ndege ya kampuni ya Air French ambao walikuwa na ndege yao ya Air French Flight 139 ambayo ni ndege aina ya Airbus A300 B4-203 yenye namba ya usajili mkiani F-BVGG CN019. Ndege hii ilikuwa inafanya safari yake katika siku ya leo kutoka Tel Aviv na ilikuwa inatarajiwa kutua katika uwanja wa ndege wa Charles de Gaulle International Airport jijini Paris, Ufaransa. Baada ya taratibu na protokali zote za uwanja wa ndege kukamilika na abiria wote kukwea kwenye ndege, ndege iliruka kutoka kiwanjani ikiwa na abiria 190 pamoja na crew ya watu 12, marubani na wahudumu, ambamo asilimia kubwa ya abiria walikuwa ni raia wa Israeli pamoja na watu wenye asili ya Kiyahudi. Ndege iliruka kutoka Tel Aviv mpaka jijini Athens, Ugiriki, ambapo ilichukua abiria wengine wapatao 58. Baada ya hapo ndege iliruka pasipo kujua kwamba kati ya abiria hao 58 waliowachukua Ugiriki, ndani yao kulikuwa na abiria wanne ambao walikuwa ni wanachama wawili wa kikundi cha Popular Front for Liberation of Palestine External Operation kutoka Palestina na wanachama wawili wa kikundi cha Revolutionary Cells kutoka nchini Ujerumani. Baada ya abiria wote kukamilisha utaratibu wa kupanda ndani ya ndege, ndege iliondoka uwanjani Athens mnamo majira ya saa 6 na dakika 30 mchana kuelekea Paris, Ufaransa. Dakika chache baada ya ndege kuruka, rubani mkuu wa ndege ambaye ndiye alikuwa ameshikilia usukani, Bwana Michael Bakos, akasikia kelele nyuma ya ndege wanakokaa abiria. Ili kujiridhisha kwamba kila kitu kiko sawa, rubani Michael akamwagiza msaidizi wake mmoja wapo ambaye ndiye alikuwa injinia wa ndege aende kuangalia nini kilikuwa kinaendelea. Mara tu baada ya msaidizi huyo kufungua mlango wa mbele wa chumba cha marubani, alikutana uso kwa uso na bastola usoni mwake iliyoshikiliwa na mtu ambaye mkononi alikuwa amebeba bomu la kurusha kwa mkono, huku msaidizi huyo akiwa bado ameshikwa na bumbuazi. Mtu huyu mwenye bomu mkononi na bastola, jina lake anaitwa Wilfred Böse, raia wa Ujerumani. Alimsukuma yule injinia na kumrudisha tena ndani ya chumba cha marubani na kisha yeye mwenyewe pia kuingia. Mara baada tu ya kufika ndani ya chumba cha marubani, akawaweka chini ya ulinzi marubani ambao bado walikuwa kwenye mshtuko wa mshangao, na kisha kumnyanyua rubani msaidizi kutoka kwenye siti yake na kukaa yeye. Baada ya kukaa kwenye siti ya rubani msaidizi, kitu cha kwanza alichokifanya haramia huyu Wilfred ni kuchukua microphone ambayo marubani huwa wanatumia kutoa matangazo kwa abiria. Na baada ya kuiweka microphone akatoa tangazo lake la kwanza kwa sauti ya utulivu iliyojaa lafudhi nzito ya Kijerumani. Akawasema, kuanzia sasa ndege hii inaitwa Haifa 1 badala ya flight 139. Haifa ni eneo, yaani mji maarufu uliopo kaskazini mwa nchi ambayo abiria wengi waliopanda kwenye ndege hiyo walitambua kama Israeli, lakini watekaji hawa na watu wengine duniani wakitambua kama Palestina. Mara tu baada ya tangazo hili kusikika kwenye vipaza sauti vya ndege, abiria wote licha ya kuwa kwenye mshtuko mkubwa wa ghafla, lakini moja kwa moja waling'amua ni nini kilikuwa kinaendelea. Flight 139 au Haifa 1 kama alivyoibatiza aliyetoa tangazo, ilikuwa imetekwa na maharamia. Baada ya tangazo hili, haramia Wilfred Böse akamwamuru rubani Michael Bakos kuendesha ndege kuelekea mji wa Benghazi nchini Libya. Baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa Benghazi nchini Libya, ndege ilitumia karibia masaa 7 uwanjani hapo kwa ajili ya kujaza ndege mafuta. Katika masaa hayo 7 kuna mwanamama Patricia Martel mwenye asili ya Uingereza, lakini akiwa ameolewa nchini Israeli miaka michache iliyopita, alifanya kituko ambacho kilikuja kuwa na manufaa sana baadaye. Wakati ambao ndege inaendelea kujaza mafuta kwa masaa yote hayo, Huyu mama ambaye ni nesi kwa taaluma alianza kulalamika juu ya maumivu ya tumbo yaliyopitiliza. Aliwaeleza watekaji kwamba ana ujauzito. Maharamia hao wakaruhusu wahudumu wa ndege wamhudumie mwanamke mwenzao kwa vile ambavyo wataweza, kwa kuzingatia kwamba ana mimba. Baada ya kuhudumiwa kwa karibia saa nzima, Patricia akatumia ujuzi wake wa unesi akafanya alichokifanya, na ghafla akaanza kutoka damu kiduchu sehemu za siri. Baada ya damu hizi kidogo kuanza kumtoka na kulalamika kwa maumivu yamemzidi, ndipo hapo ambapo wahudumu wa ndege wakaripoti kwa maharamia kwa mimba ilikuwa imetoka. Kwa huruma na ili kuepusha taharuki ndani ya ndege, maharamia hawa wakamwachia huru mwanamama Patricia Martel hapo uwanja wa ndege mjini Benghazi ili aweze kupata uangalizi mzuri zaidi wa kidaktari. Lakini ukweli ni kwamba Patricia hakuwa na mimba wala hakuwa na maumivu yoyote tumboni. Alichokifanya ilikuwa ni uigizaji pamoja na kuchanganya utaalamu wake wa fani ya unesi na kuweza kuwahadaa maharamia hao. Baada ya kuachiwa, Patricia alikuwa ni mtu wa kwanza muhimu kutumiwa na Mossad kujua taarifa sahihi zaidi kuhusu nini hasa kilikuwa kinaendelea ndani ya ndege, kulikuwa na watekaji wangapi, jinsia zao, silaha zao na vingine vyote ambavyo alifanikiwa kuviona. Baada ya hapo, Boze akamwamuru tena rubani Michael Bakos kurusha tena ndege angani pasipo kumweleza kuwa wanaelekea wapi. Wakiwa angani ndipo walianza kumpa maagizo wapi hasa anataka waelekee, upande wa abiria kwenye cabin ambao nao walikuwa wamewekwa chini ya ulinzi na maharamia wengine waliosalia. Wao hawakuwa wanafahamu hata ni wapi walikuwa wanaelekea. Ndege ilikuwa inaruka angani kwa karibia masaa 24. Abiria wengi walianza kuhisi labda ndege ilikuwa inaruka kuelekea China au labda Siberia, na vichwani mwao walikuwa wanajiuliza kwa nini walikuwa wanapelekwa huko. Lakini laiti kama wangelijua mahala ambako walikuwa wanapelekwa, basi wangetamani ndege hiyo ielekee kweli China. Baada ya takriban masaa 24 ndege kuwa angani tangu iruke kutoka Benghazi nchini Libya, hatimaye abiria walisikia ndege ikitua na kugusa runway ya kiwanja cha ndege mahala fulani walipowasili, lakini wakiwa hawafahamu ni wapi hasa walikuwa. Baada ya matairi ya ndege tu kukanyaga lami za runway na abiria kufungua pazia kwenye vioo vilivyopo pembeni mwa siti zao na kuangalia nje, mara moja wakaelewa wako wapi. Nje uwanjani kwenye lami kulikuwa kumesimama lijitu la miraba minne lenye ngozi nyeusi ti, likiwa na walinzi wa kijeshi na wengine waliovalia nguo za kiraia, likiwa limezungukwa pande zote na walinzi hao. Mtu huyu mwenye umbo la kutisha kwa kipindi hiki alikuwa anajulikana ulimwenguni kote kutokana na matendo yake ya ukatili wake. Kwa kutupa jicho mara moja tu, haukuweza kukosea kujua kuwa pale kwenye lami uwanjani alikuwa amesimama Jenerali Nduli Idi Amin Dada, Field Marshal. Swali lililokuwepo vichwani mwao lilikuwa limejibiwa tayari. Wamepelekwa kwenye ardhi ya mmoja watawala watemi na katili kuwahi kutokea juu ya uso wa dunia. Walikuwa nchini Uganda. Baada ya ndege kusimama, abiria wote 248 ambao wengi wao walikuwa ni raia wa Israeli na Wayahudi walishushwa kutoka kwenye ndege na moja kwa moja kupelekwa terminal ambayo kwa wakati huo ilikuwa haitumiki. Mpaka muda huu wakang'amua kwamba hawakuwa abiria tena kama ambavyo waliondoka Tel Aviv, bali sasa walikuwa ni mateka wa maharamia hayo ya Kijerumani, Palestina na jeshi la Uganda. Nchini Israeli, katika jamii ya masuala ya usalama, walikuwa wako kwenye bumbuazi kuu. Matukio ya design hii huwa ni ya kushtukiza na yanatokea kipindi ambacho haujajiandaa. Pia kwa kipindi hiki bado idara ya ujasusi ya Mossad hawakuwa na intelijensia ya kutosha za nchi nyingi za Kiafrika. Akili yao na nguvu yao yote ilikuwa kwenye kudhibiti juhudi za nchi za Kiarabu kufuta Israeli kutoka kwenye eneo hilo waliopo. Kwa hiyo kitendo cha raia wao wengi kiasi hiki kutekwa na kupelekwa Afrika kilikuwa si tu na changamoto ya namna gani wanawaokoa, bali pia kulikuwa na changamoto ya uwepo wa intelijensia ya kutosha kuhusu eneo la Entebbe, Uganda, kuweza kufanya operesheni yoyote ya kijeshi. Ndipo hapa ambapo waziri mkuu wa kipindi hicho wa Israeli, Yitzhak Rabin, akaitisha kikao cha maafisa wa ngazi za juu wa jeshi na Mossad na kuwauliza swali moja tu: tunafanyaje?
Itaendelea. Shukrani kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.